Zote. Wakurugenzi manispaa wasitoe vibali. Ya kwanza ni kuzingatia malezi, ulinzi wa watoto. Makamanda wa polisi wapewa taarifa. 2015 tukazuia disco toto, kapata kibali ambacho kibali ndiyo hiki. Halmashauri ya manispaa ya Temeke anasema kumbukumbu, Mzee Mikidadi Khalfani, baraza la wazee Waislamu, udhibiti wa disco toto nyakati za sikukuu kata ya Buza. Kichwa cha habari hapo juu cha husika, rejea barua yako ya tarehe 8 mwezi wa 7 2015, sio kuwa na kumbukumbu, ilikuwa hivyo. Tamko ni jema sana na lenye nia chanya katika kuikomboa jamii yetu kutokana na mmomonyoko wa maadili unaosambaratishwa na mambo mbalimbali. Kitengo cha utamaduni kimekuwa kikishirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha maadili ya Mtanzania yanafuatwa. Kutokana na tamko mlilotoa baraza la wazee wa Buza, ningependa kuwaeleza kwamba watoto burudika sio ya siku ya sikukuu. Kwa mujibu wa sheria ni haki yao kwa kuzingatia utaratibu kwamba wanaweza kusherekea kwa burudani mbalimbali katika maeneo ya wazi. Hii ilikuwa ni taarifa kutoka kwa mkurugenzi, lakini waliruhusu hapa. Akasema halmashauri ya manispaa ya Temeke, nakala mkurugenzi wa manispaa Temeke aione kwenye jalada. RPC mkoa wa polisi Temeke kwa taarifa, mkuu wa kituo cha polisi Makangarawe kwa taarifa, mkuu wa kituo cha polisi Sigara kwa taarifa, mkuu wa kituo cha polisi Buza kwa taarifa, afisa mtendaji kata ya Buza kwa taarifa. Hii tulifanya hivyo kwa ajili ya nini? Ya kurekebisha maadili kwa watoto wetu, na tulizuia disco toto. Na wakati nakwenda polisi, wao walianza kucheka, wakasema inawezekanaje watoto kuwazuia kwa kufanya sherehe hiyo, kusherekea, wakafanya mchezo yao, wakafanya nini? Mimi nikasema hapana, sio hivyo. Watoto wanaingia kwenye mabaa, wanacheza kwenye makumbi, watoto sisi tunawaona wanayowafanya hayana maana. Wakasema sisi hatuna uwezo, nenda manispaa. Nilikwenda manispaa ndio wakatoa kibali. Kila mwaka huwa tunazungumzia hilo, lakini hii taarifa kwa nini nimeianza leo, nimeileta leo? Kwa sababu imesahaulika. Hali tuliyo nayo sasa hivi, hali tuliyo nayo sasa hivi, watoto wetu tumezungumzia hivi. Mimi kwa leo nimemwita mwandishi wa habari kuzungumzia na taifa. Mimi ninapozungumza na watu wachache hawa, ndio kusema nazungumzia na taifa, kwa sababu itatoka kwenye redio, itatoka kwenye gazeti, itatoka katika hivi leo itapeperushwa katika anga, watu wataona hivi leo. Kesho ni sikukuu ya watu wenzetu hawa, sio ya kwetu. Ya kwetu tunaanza na Muharram mfungo 4. Muharram ndio mwezi wetu wa kwanza kwa Uislamu, ndio mwaka mpya, ndio tunasherekea hii hapa.
Watoto wetu ukimuuliza hana hii, haijui. Leo nawaambia, leo watoto wetu wamesha shona nguo, wameshajipamba, wengine ukimtizama kichwani ndio wanataka kusherehekea leo kuanzia usiku. Kesho utaona msururu wa watoto wetu wa Kiislamu ndio wanacheza disco. Muangalie wazazi, watoto wetu wa Kiislamu ndio wa kwanza kuingia katika majambo ya ajabu. Sisi tulizoea disco zote, na kweli serikali sasa hivi hata polisi wenyewe, mkuu wa polisi nchini amezungumza, hakuna kuingia disco, hakuna kupiga disco zote, wamekataza. Lakini Waislamu, hebu angalia kesho sehemu za vibanda ambapo wanapiga picha, watoto wanakwenda kupiga picha eti ya mwaka mpya, wanakwenda kupiga picha watoto wetu wa Kiislamu eti kwa ajili ya mwaka mpya, lakini mwaka wetu huu hawaujui, na huwezi ukaona wanapiga picha katika mwaka mpya wa Kiislamu. Wazazi, angalieni, sisi mwaka mpya huu ambao wakesha ambao wanazungumzia, tunajua ni wa kufanya kazi, lakini sio mwaka wetu wa kusherekea mpaka watoto wakapiga madebe, mpaka wakapiga mabaruti, mpaka wakafanya mambo ya ajabu. Leo tu nimeona hapa vijana wana pikipiki, ni Waislamu, wameweka mti nyuma, wanazunguka hivi na pikipiki, wanatoka huku wanakwenda huku wanatoka, ni Waislamu. Kesho au kesho kutwa watoto wetu wanakodi magari, wanapamba kanga mbele, wanakwenda bichi. Watoto wetu wa Kiislamu hao tena wanapandia pale kwa Kidagaa, wanapandia pale Swabirina kule Cape Town, mbele ya misikiti. Watoto wetu wanaondoka wanakwenda bichi, tunawaona wanazunguka. Watoto wetu ndio watapanda mapikipiki kuzunguka katika mji, wengine wako vifua wazi wanazunguka eti kusherehekea mwaka mpya. Ili jambo Waislamu mliangalie, tumefikia hatua ambayo hatujui tunakwenda wapi. Wanasema tabia ya nchi sio tabia ya nchi. Mimi wanazungumza hata Radio Imani, sio tabia ya nchi, tabia ya wanadamu. Tumebadilika, Mwenyezi Mungu naye amebadilisha tabia ya nchi. Baada ya sisi wanadamu kubadilika, tukaacha maagizo ya Mwenyezi Mungu. Leo wanasema tabia ya nchi, sio tabia ya nchi. Mmeona madhara ambayo tunayapata sasa hivi. Madhara tunapata makubwa sana kutokana na tabia ya sisi kubadilika. Kesho Waislamu, mimi ninachozungumza, waangalieni watoto wenu, wapeni mawaidha ambayo kila mtu akitoka hapa amwambie mtoto wake, mtoto wangu, kesho sio sikukuu yetu, acheni kutembea ovyo. Na leo hali imebadilika, vitoto vidogo hivi, vitoto vya kiume wanapeleka kule, huwezi kujua watavifanya nini. Leo hali imekuwa mbaya. Vijana, watoto wadogo hao waangalieni, watoto wa kike waangalieni, watoto wanapoondoka wanakwenda waangalieni. Sikia matangazo haya wanawatangazia hawa, angalieni, hali sio nzuri, hali imekuwa mbaya, watoto wanalawitiwa, watoto wadogo. Leo tunazungumza katika mashule, tunazungumza haya haya, hakuna aibu. Zamani ilikuwa ni aibu kuyazungumzia mtoto, kuambia mtu akikupa hela kwanza tizama kwa nini amekupa hela. Leo wanazungumziwa mashuleni, wanaambiwa ukiona mtu amekupa hela bila kuwa ni nani kwako, kwanza fikiria kwa nini amekupa hela hii. Lakini zamani unampa mtoto hela anashukuru. Leo ukimpa hela hivi hakujui, hawezi akakubali, anaogopa. Kwa nini umempa hela? Mwanadamu tumebadilika, wanadamu tumebadilika, lakini kama hatukuangalia Mwenyezi Mungu atatupa mitihani. Ili nazungumza Kwa sababu sisi ambao tunatembea kila sehemu tunaona mengi, tunaona mengi Waislamu. Mimi imenibidi nizungumze hapa, nimwite mwandishi wa habari, haya ninayozungumza hata wengine watayapata. Sisi tumekataza watoto kutembea ovyo, watoto tumewakataza kutembea ovyo, watoto tumewakataza kwenda na mtu ambaye hamjui, watoto tumewakataza kukaa na vikundi ambavyo havina maana, watoto tumewakataza watoto waache kwenda ovyo. Leo watoto wanapata mimba wakiwa watoto wadogo. Jana wamezungumza hapa taarifa ya habari, wamekamata madawa ya kulevya kilo ngapi, kama mmesikia katika taarifa ya habari. Wamezungumzia kuwa kuna kiwanda ambacho kinatengeneza biskuti, walikamata kilo 450 za bangi, wanataka kuweka kwenye biskuti. Wanasema watoto wanaokwenda kununua biskuti waangalie sana vile biskuti. Tunakuja tunasema mabadiliko ya tabia ya mabadiliko ya mwanadamu, amebadilika. Mwenyezi Mungu yeye anatuletea mtihani kupitia hapa. Sisi tunasema nchi imekuwa na tabia ya mabadiliko. Sio hivi. Watu unasikia watu wanakufa kila siku, maajali unaona hapa yanatokea, watu wanakufa, vijana wanakufa, mengi ambayo wanayafanya. Kesho utaona wavulana wamesuka nywele, wanapita wanakwenda, vijana wana heleni vizuri wa kumpa mwanamke, lakini unasema huyu siwezi, anavyofanana, macho yamemtoka, mtoto mzuri, nywele zimekaa kama utafikiri nini. Au ni watoto wetu, hasa watoto wetu wa Kiislamu. Mimi siwafiki watoto wetu wa Kiislamu, waangalieni watoto wetu wa Kiislamu ndio wamekuwa na tabia mbaya. Watoto wetu wa Kiislamu, kesho nenda barabarani utaona watoto wetu wa Kiislamu ndio wapo barabarani, wamevaa vizuri, wanatembea, wanakwenda kwenye mziki, wanakwenda kupiga picha kwa ajili ya sikukuu hii. Waislamu na wahusieni, kesho watoto wenu wape mawaidha mazuri, waelezeeni wafanye nini katika siku ya kesho. Wasitembee ovyo, wasijiingize katika mambo ambayo mzazi unaweza ukapata adhabu, kwa sababu yanayofanywa na mtoto mdogo. Watoto saa 3 wako kwenye mziki, saa 3 za usiku bado wako kwenye mziki, wapo kwenye kupiga picha. Wewe mzazi unakuja hapa unaswali, unaondoka, hujui mtoto wako yuko wapi. Tunawaona hapa. Mimi mwaka juzi niliita polisi kuwatawanya wale watoto pale kwa Lulenge. Watoto bado wanacheza mziki, wanapiga picha. Mimi polisi walikuja pale wakamkamata yule mwenye kupiga picha pale, mziki ameweka. Sasa hayo majambo wazazi hamuyatizami, hamuyaoni, na wote wameondoka. Lakini kuondoka kwao ujumbe umefika, ujumbe umefika. Wazazi, angalieni watoto wetu wa Kiislamu. Mimi nawasisitiza, waangalieni watoto wetu wa Kiislamu. Sio sikukuu yetu, ni sikukuu ya wenzetu. Sisi haya ni mapito tu, tunapita tu. Jingine hii nilichora mimi, niliandika mimi, ambayo inasema hivi: mambo mazuri ya kuzungumza. Anasema jina zuri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sauti nzuri ni adhana, nyumba nzuri ni msikiti, kisomo kizuri ni Qur'ani, mazoezi mazuri ni swala. Zingatia, zingatia, Mungu atakujalia. Iya. Wazazi, haya ndiyo mambo ya kuwaambia watoto. Haya ndiyo mambo ya kuwaambia watoto. Tumeshindwa kuwaambia, kuwalea watoto wetu kama tulivyolelewa sisi. Tumeshindwa kulea watoto wetu. Leo wanaswali, mnaswali hapa, watoto wako likizoni, darasa la 7 mpaka form 4 mpaka hawapo. Ukitazama kwenye msikiti hawapo.
Hawapo. Mimi nilikuwa nimefanya kazi kubwa sana. Hao wanafunzi mnawaona hao. 2011 12 niliandaa program ambao walikuwa kwenye msikiti Masjid Muminina, walikuja wakakaa hapa. Leo ni walimu, ni wanaume, ni madaktari. Walikuwa hapa. Wamejifunzia kwenye msikiti ule wa Bati pale. Hawa mnawaona ni madaktari, ni walimu, mimi ndio niliwaandaa hawa. Sasa Waislamu, tuwaandae watoto wetu. Tuwaandae watoto wetu wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wakija hapa sidhani kama wanaweza wakashangaa mambo ya vijana wetu wanayoyafanya. 2011 mambo haya yalikuwa hayapo. 2012 hawa watoto nao waona hawa watoto, mwingine ameoa juzi hapa, huyu hapa kaoa juzi, ukimwona mtoto mdogo, alikuwa mtoto mdogo. Lakini niliwaandaa watoto wafanye mambo mengi. Hali mnasikia inabadilika, wanasema tabia ya nchi. Tabia ya nchi, wazazi msikubaliane kuwa ni tabia ya nchi. Tabia ya wanadamu ndio sisi tumebadilika. Mwenyezi Mungu anabadilisha tabia ya nchi kutokana anatupa adhabu kwa makosa ambayo tunayafanya. Mimi nawaambia, mtakuja kuniambia, mtasikia Mwenyezi Mungu asilete hii. Mwaka 2014 15 watoto walikufa Tabora kwa ajili ya disco. Wakafa hapa Temeke kwa ajili ya disco. Lakini sisi ndio tulizuia hapa. Lakini kesho tusiombe matukio haya yakatokea. Tuombe dua sana. Kwa sababu mimi ninavyoona leo sasa hivi ukitoka nje ukiona dalili ilivyo, unaona hapa pameshaonyesha dalili ambayo sio ya kawaida. Ambayo sio ya kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika mwaka huu ambao unakuja wa miladia tukiwa watu wazima, tuone mambo, tufanye mambo ya kheri jamani. Tujenge Uislamu. Watoto wetu tuzidi kuwaelimisha, wasome madarasa, waingie msikitini, wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala anakataza nini, anapenda nini. Hicho ndicho kinachotakiwa sisi wazazi tuzungumzie kwa watoto wetu, na tuwazungumzie kwa maneno laini, tusiwakaripie, tuwazungumzie kama Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa na Nabii Haruna, nenda mkamwambie Firauni kwa maneno laini. Hebu tazama Mwenyezi Mungu anambembeleza Firauni. Sasa sisi tunashindwaje kuwabembeleza watoto wetu? Mwenyezi Mungu anambembeleza Firauni, nenda mkamwambie Firauni kwa maneno laini, ajue ukubwa wangu mimi Mungu wake. Lakini Firauni alikataa. Nini alikipata? Tumeona Nabii Nuhu, Mwenyezi Mungu anamwambia weka vitu vyako vyote ambacho kitakataa basi. Mtoto wake alikataa na mke wake akaangamia. Tumeona Lukumani, mzee Lukumani anamwambia mtoto wake, anamuelezea maneno laini, anamuelezea wacha kuilingia. Sisi tunashindwaje kuambia watoto wetu hivyo? Watoto wetu mnawaona leo hawaambiliki. Tunazungumza watoto hawaambiliki, watoto wametushinda, watoto sio hivyo, hawajatushinda watoto. Sisi ndio tumewashinda, hawajatushinda watoto. Mtoto hawezi akakushinda mzazi. Kama ukimlea akiwa na tabia mbaya toka utotoni mpaka kufikia hatua hii, hawezi akakushinda. Wangapi tunawaona watoto wao wanasoma, wapo katika maadili mazuri, tunawaona. Jamani, mimi nafikiri hapa ndio mwisho. Mwenyezi Mungu awajalie mwende salama, tukutane hata kesho Mwenyezi Mungu akijali. Ndio. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.